Habari Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Habari kwako wewe shabiki mpenzi na mwanachama wa Simba Sports Club. Mabingwa wa nchi wanakukaribisha katika kipindi chake pendwa cha Simba TV. Kipindi hiki ndicho kikupacho mengi mengineyo yanayoihusu timu hii. Timu kubwa inaendana na mambo makubwa ndani na nje ya uwanja. Kwa Simba sasa hivi akili yake ni kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa tatu mfululizo kwa heshima na rekodi ya aina yake. Alama 71 kileleni mwa msimamo wa ligi, tofauti ya alama 17 na wanaoshika nafasi ya pili, lakini ni tofauti ya alama 21 na watani wa jadi ambao mpaka sasa wanatupa tafakuru ya kujiuliza walipataje pataje alama tatu kwetu. Magoli 63 ya kufunga na 15 tu ya kufungwa. Ni dhahiri rekodi ya msimu huu watu kuifikia ni lazima wafanye kazi ya ziada.
1-2 anacheza Simba, Mkude Jonas ashaweka pembeni, jaribu kupita kule Mohamed Hussein Zimbwe, Meddie Kagere, bao la kwanza kwa Simba mapema sana hii katika dakika ya kwanza tu. Na nafasi tena Simba, Medi Shomari Kapombe, Mkude Jonas wanakwenda kuondosha Singida, wanacheza Owen Chaima, imefika kwa John Raphael Bocco, Deogratias Kanda, Kanda, Kanda! Deogratias Kanda anakwenda kuweka msumari mwingine kwenye lango la Singida United. Mabao mawili kwa Simba. Kwa jinsi inavyokatika line, defense line ya Singida United, Simba wanakwenda tu kumsalimia Owen Chaima. Mashabiki wa Simba kwa mambo mazuri tu. Tazama hii build up ambayo alikuwa anakwenda John Raphael Bocco, alipokea ile pasi akamwangalia Deo Kanda katikati ya ulinzi wa Singida United, akauweka kulia kwa mlinda mlango Owen Chaima. Owen Chaima, tazama alikuwa anakwenda Deo Kanda, kaipeleka pembeni kule. Deogratias Kanda anakwenda kuweka bao lingine la tatu kwa Simba na bao la pili kwake katika mchezo wa leo mpaka sasa dakika ya 18 dhidi ya Singida United. Wanapitika kirahisi Singida. Mashabiki wa Simba ile.
Pambana kwelikweli na Luis Miquissone. Tano mkono. Meddie Kagere akiwa ameweka kambani mabao mawili. Deogratias Kanda naye akiweka kambani mabao mawili. Moja likiwekwa kambani na John Raphael Bocco. Ile shuti ambayo alikuwa amepiga Meddie Kagere. Tazama Luis Miquissone alikuwa anakwenda kupambana na Tumba Swedi. Kwenda kumpiga kwenye shingo, uso. Ndio Festus Peter naye alikwenda Tumba Swedi. Build up ya nguvu, build up ya Luis Miquissone. Konde Boy pambana kweli kweli. Kwenda kushikwa pia wakati mpira pale kwenda kumalizia Meddie Kagere na Tumba Swedi. Mkono tano. Bado hajatoka na kwenda kucheza Pascal Serge Wawa Dilunga. Shaitambaliza kwa John Raphael Bocco captain. Pasi ya kisigino imefika kwa Hassan Dilunga. Atafanya nini? Wanapeana Simba. Meddie Kagere! Hat-trick kwake Meddie Kagere. Anaambia mmeona 3-3. Bao la 3 kwa Meddie Kagere, bao la 6 kwa Simba. Mambo yanaendelea kuongezwa katika lango la Singida United. Dakika 41, Meddie Kagere anakwenda kuweka kambani. Hii sasa, hii Singida iko gonjwa. Unaweza kusema hivi, Hassan Dilunga alikwenda kutoa ile V-pass kwa Meddie Kagere. Safari akamsubiri tu Owen Chaima akaipeleka ile chini, mpira pale kwenda kambani. Katandika kidogo tu mpira ule. Pasi murwa kweli kweli ya Hassan Dilunga. Mabao 6 kwa Simba. Kuna uwezekano wa wachezaji kupiga hat-trick katika mechi ya leo. Meddie Kagere ameshafanya, bado Deogratias Kanda ambaye ana mabao mawili. Kapteni ana bao moja tu. Sharafuddin aiweka kwa Hassan Dilunga, anakuja tena Simba. Nafasi kwa Simba, Meddie Kagere. Yam khalas baa. Kifaya baa. Meddie Kagere naweza kusema kama basi inatosha. Mabao 8 kwa Simba. Mabao 8 kwa Simba. Geoffrey Mkumbo anakwenda kuruhusu bao la pili. Wachezaji wa Singida wamelala. Mashabiki wa Simba, Mwenye Haji Ngwala amelala pale, alikuwa vizuri sana pembeni. Hassan Dilunga akaweka ile mtambaa vizuri sana kwenda kumwangalia Meddie Kagere, akaenda kuweka bao la 4 kwake, lakini bao la 8 kwa Simba. Kichapo anachokipata Singida United, ama hakika Simba akinyolewa sharubu usimkaribie. Simba akichokozwa basi kambali. Hii wiki anaenda kwa usalama kwa Singida United. Mabao 4 kwa Kagere ambaye akionyesha namna hiyo, kimshukuru Muumba. Mnyama shabiki bila shaka wa Singida.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
To me, what I look into is, if I get a chance, I need to use it.
Kwangu mimi ninachofanya ni hivi, nikipata nafasi nahitaji kuitumia. Kadri unavyotumia nafasi zako ndivyo unavyoongeza fursa ya kutupia hat-trick. Kufunga magoli mengi kwenye ligi ni suala la timu gani unayocheza nayo. Kila timu unayokutana nayo ina aina yake ya uchezaji, hivyo haijawahi kuwa rahisi. Lakini nafasi zikija na ukizitumia inakuwa ni rahisi kwako.
Once you use your chances, then everything becomes so easy for you.
Sharafuddin aiweka kwa Hassan Dilunga, anakuja tena Simba. Nafasi kwa Simba, Meddie Kagere. Yam khalas baa. Kifaya baa. Meddie Kagere naweza kusema kama basi inatosha.
Mabao 8 kwa Simba, mabao 8 kwa Simba. Mwenye Haji Ngwala amelala pale, aliokoa vizuri sana pembeni. Hassan Dilunga akaweka ile mtambaa vizuri sana kwenda kumwangalia Meddie Kagere, akaenda kuweka bao la 4 kwake, lakini bao la 8 kwa Simba. Kichapo anachokipata Singida United, ama hakika Simba akinyolewa sharubu usimkaribie. Simba akichokozwa basi kambali. Hii wiki anaenda kwa usalama kwa Singida United. Mabao 4 kwa Kagere ambaye akionyesha namna hiyo, kimshukuru Muumba.
In football, you expect ups and downs.
Kwenye soka changamoto za hapa na pale ni jambo la kawaida, lakini kuna wakati hupaswi kukata tamaa. Ni lazima uoneshe kuwa wewe ni nyota wa kimataifa. Kwangu mimi naweza kusema msimu huu haukuwa bora kwangu. Kila timu imejiwekea malengo kwenye ligi. Haikuwa rahisi mimi kufunga magoli hayo. Haijawahi kuwa rahisi, lakini napambana nitimize malengo yangu.
It's never easy for me, but I always work hard to see that I can achieve my goal.
MK14 mpira kukamba, sijida ya shukrani kutoka kwa MK14 Meddie Kagere akiandikia Simba bao la kutangulia. Asante Mungu akinena hivyo.
Sharaf makosa ale. Yes, MK14 Terminator, nguvu ya mamba Kumai. Watu waamini wanachokiona hapa. Huyu ni mwanaume Mnyarwanda, hajawahi kuwa rafiki wa nyavu zaidi ya kuwa adui wa nyavu. Kufunga kama kula kwake. Simba amekalia kooni hapa. Deo Kanda Kanane Kanane MK14 mwenyeji siku zote huonyesha njia. Bull striker, nguvu ya mamba Kumai, adui wa magolikipa, hana huruma kaka. Hata ukimtazama namna gani anakuua tu. Anawaambia washambuliaji wa Simba akina Deo Kanda hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam maarufu kwa Mkapa, tunafunga hivi, tunafunga pale. Wekwa ndani kule, cheza golikipa anaikosa, wekwa ndani. Oh, yes! Bao la tatu kwa Simba Sports Club. Anashangilia kwa nguvu sana Gerson Fra Vieira akimsindikiza MK14 Terminator. Anaenda kuchungulia na kupiga picha kwenye kamera za Azam TV, akwambia na kuona mwanangu Dole, unaiona hiyo mbwembwe za MK14 akipiga bao la tatu, hat-trick, hat-trick kutoka kwa nguvu ya mamba Kumai, striker mwenye nguvu mithili ya mamba ndani ya maji. MK14, fantastic, sensational touching, ana presi tu ndani ya kimia. Mlinzi yule anataka kuvunja nyonga ndani ya nyavu kule.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, Naangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara rasmi imesimama kupisha mechi za kimataifa kufuzu AFCON pamoja na fainali za CHAN. Benchi la ufundi la Simba Sports Club limevunja kambi kwa muda kwa mtindo wa aina yake. Ni baada ya ushindi wa 8-0 dhidi ya Singida United. Kikosi kikaendelea na mazoezi kama kawaida kabla ya kufikia uamuzi huo.
The program is difficult because many guys will go for a FIFA break or CHAN.
Program kidogo itakuwa ngumu maana baadhi ya wachezaji wapo katika mapumziko ya FIFA na CHAN wakijiunga na timu zao za taifa. Hivyo itakuwa ni swala la mmoja mmoja, maana nilitengeneza programu hadi katikati ya mwezi Aprili. Watakaosalia hapa tutaendelea na mazoezi ya utimamu wa mwili ili wawe fiti, maana naona kiwango cha ufiti kinaweza kushuka wakipumzika, hivyo tunapaswa kuwa waangalifu ili kila mtu awe katika kiwango kizuri tutakapoanza tena kutoka mapumzikoni. Kwangu mimi ligi naiona ni nzuri, nadhani ningeikuta ipo chini, lakini badala yake nimeona ipo kwenye kiwango bora, hususan kiufundi. Kila timu ina uwezo wa kucheza soka la kiufundi. Nimeshangazwa sana na kiwango cha ligi hii, na kadiri ligi inavyoendelea ndivyo unavyoona utofauti wa alama, na timu chache tu zimepunguzwa makali yake, ila ni jambo zuri wakati ambapo msimu ujao kutakuwa na timu 16 au 18 nafikiri. Ni dhahiri kazi iliyofanyika Tanzania kwa miaka ya nyuma ni nzuri, na tunalazimika kuendelea kufanya kazi kwa pamoja na shirikisho na klabu ili kuzidisha ubora.
And we have to keep working all together as a federation and club sides to bring it even more up.
We want champion. Bingwa lazima no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa Mbatha ni miongoni mwa majina ya watu mashuhuri walioteuliwa kuwa wasemaji wakuu wa kongamano la soka la Afrika lililopangwa kufanyika Durban, Afrika Kusini. Tumepata nafasi ya kupiga naye stori mbili tatu.
Personally, I think it means a lot. It means that
Binafsi nafikiri ina maana kubwa sana.
give an expert
Ina maana kuwa mtu yupo katika nafasi ya kutoa na kupokea ushauri, mawazo juu ya kile kinachoendelea katika soka la Afrika. Ni hatua kubwa, ni heshima na fahari kuwa sehemu ya kongamano hili la soka barani Afrika. Nafurahi kuwa narudi tena Afrika Kusini kukutana na wenzangu tunaolizunguka soka. Ni kitu kikubwa, sio tu kwangu bali na kwa klabu pia kuwakilishwa kwenye kongamano hilo la soka la Afrika. Nimshukuru kwanza mwenyekiti Mohamed Dewji kwa kuona umuhimu wa kuhudhuria hili kongamano. Sote tunajua kuwa yapo mahitaji ya kushiriki kwenye jambo hili. Hivyo najivunia sana kwa nafasi hii na kwa yeye kuifadhili safari yangu hii pamoja na ushiriki wangu. Na tukiwa tunashiriki kwenye matukio kama haya, sio tu tunajifurahisha, bali matokeo yake chanya huonekana kwa namna gani klabu ikiwa inapiga hatua. Ni dhahiri Simba itakuwa ni miongoni mwa nembo zinazoonekana pale. Na bila shaka watu wataijua na kuifahamu Simba. Watu wanajua miradi yetu midogo midogo ambayo tumeidhamiria ifanyike. Simba isonge mbele, na Simba haitoishia kujulikana tu ukanda wa Afrika Mashariki, bali tutaipeleka kwenye bara zima la Afrika. Hivyo kwangu ni hatua kubwa na ni hatua sahihi kwa Simba kuwepo pale. Na naingoja kwa hamu siku hiyo. Watu wasubirie uwasilishaji mzuri wa kile kinachowakilishwa. Ni kizuri zaidi. Naenda pale kuibeba nembo ya Simba, kulibeba jina la Simba. Naenda pale kuiwakilisha klabu hii bora kutoka Afrika Mashariki. Naenda pale kuwakilisha hamasa, mapenzi ya mashabiki, bodi na wote wenye mchango kwenye klabu hii. Nafikiri huu ni wakati sahihi wa kwenda kwenye aina hii ya kongamano baada ya hivi karibuni kutoka kwenye dabi. Japo nimeumia, moyo wangu haujisikii vizuri kupoteza mechi ya dabi, ila sio vibaya kuwaonesha wengine soka la Tanzania lilivyo na hatua ilizopiga kiasi cha kuwa sehemu ya ligi bora barani Afrika. Nina uhakika Simba itanufaika zaidi na hili kongamano. Kama kuna ujumbe maridhawa na upenda, basi ni ujumbe wa kutoka Simba. Unajua, ni jina linalokuwa, jina linalofahamika vyema Afrika Mashariki. Ni jina linalostahili kuwa sehemu ya timu bora Afrika. Ni jina tunalotaka lifahamike kimataifa. Hivyo ujumbe wetu kutoka Simba ni kwamba tupo hapa, tunataka kushindana kama timu bora. Tunataka tujulikane kama jina kubwa na lenye thamani. Tunafanya kila tuwezalo tushindane na walio bora. Kutoka Tanzania tunawaambia tupo tayari kwa ajili ya dunia. Tupo tayari kwa ajili ya Afrika.
Na tunataka kushindana kama sehemu ya walio bora. Kwa kila shabiki au mkurugenzi au kiongozi wa klabu, ni huzuni kupoteza dhidi ya mahasimu wako. Sote tunahuzunishwa. Ilikuwa ni Jumapili nzuri kwetu, lakini hayo yashapita. Tunatakiwa kurudi kwenye mpira wetu wa kujituma na kuhakikisha tunashinda ubingwa. Tunatakiwa pia kupambania kombe la Azam Sports Federation Cup. Yawezekana hiyo ikawa fursa ya kukutana tena na Yanga. Tutalazimika kulipiza kisasi, lakini ujumbe wangu kwa mashabiki, tuangalie mbele, tuwe na mtazamo chanya. Tuchukulie kufungwa kwetu kama funzo, funzo ambalo tunapaswa kujifunza nalo na tusonge mbele. Soka ndio lipo hivyo, kuna wakati unashinda na kuna wakati unapoteza. Inaudhi kupoteza mbele ya Yanga, lakini ni lazima tutazame yajayo na tuache kulaumiana na kuanza kunyooshiana vidole kwa kuanza kutafuta sababu ya kwa nini tumepoteza. Kila mtu ana mawazo yake baada ya kuona mechi, lakini hilo halipaswi kupewa kipaumbele na kuanza kufufua yaliyopita, eti kwa nini tumepoteza na kuwalaumu watu. Tunawajibika kwa kipigo kile na tunasonga mbele. Naiona Simba Sports Club kama taasisi ambayo inaweza kujikwamua yenyewe kutokana na mapato inayoingiza. Naiona Simba Sports Club kama klabu inayoweza kushindana katika ligi ya mabingwa Afrika. Najua haiwezi kuwa rahisi, lakini inapaswa iwe hivyo, na tutashiriki kila mwaka kwenye klabu bingwa. Tunapaswa kuongeza idadi ya mashabiki wetu, tunapaswa kuongeza mapato yetu kupitia miradi ambayo tunahangaika kuianzisha, na nina uhakika kuelekea msimu mpya wa ligi tutaweza kuifanikisha hii miradi. Kwa mfano, mradi huu wa kadi ya mashabiki ipo kwenye hatua ya awali, lakini tumeanza kuona matokeo yake. Ni hatua na itachukua muda, lakini sina shaka kuwa miaka ijayo tutakuwa tumetengeneza kiasi cha pesa kinachoingia klabuni.
Simba TV ipo nyumbani kwa nyota wake machachari Miraji Athumani kujua maendeleo yake, wakati huu wana Simba wakikumbuka sana huduma yake ndani ya uwanja. Miraji amekuwa nje ya uwanja tangu mwezi Desemba mwaka jana alipoumia wakati wa kibarua cha timu ya taifa ya Tanzania Bara Kampala, Uganda, wakati wa kombe la Challenge.
Injury yangu ipo kwenye mguu wa kulia, lakini kwenye mfupa mdogo ambao nilienda kupiga x-ray nikaonekana kwamba kwenye mfupa mdogo hapa kuna crack. Kwa hiyo ndo maana imenisumbua kusema kweli, niseme hivyo, umenisumbua, lakini nikaekwa ogo, nikafungwa na madaktari wangu, lakini sasa hivi imebaki kidogo, ndio maana nikafungwa kama clip bandage vile mguu upate joto ndani, wenyewe wataalamu walivyoniambia. Lakini injury yangu kusema kweli ilinisumbua sababu ni mfupa mdogo ambao ulikuwa na crack, kwa hiyo shida ndio ilikuwa hiyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi mguu wangu unaendelea vizuri. Kwa hiyo na kama siku 7-8 hivi nitaanza mazoezi. Awali mazoezi ya kwanza niliyoambiwa ni niwe na nyonga baskeli. Niwe na nyonga baskeli na mazoezi tu madogo madogo ambayo itachukua kama wiki 2, nitakuwa nipo fresh kabisa na nitarudi tena uwanjani. Napenda kuwashukuru mashabiki wa Simba ambao wananitumiaga sana message, ila nakuwa naona kuwajibu wanisamehe kwa hilo, kwa sababu kuwajibu naona kama sio vizuri, lakini mashabiki wa Simba wanaonekana wana imani sana na mimi. Kwa hiyo mimi cha kuwaaminisha tu kwa hili kwamba ni waniombee tu afya yangu ikae vizuri kama mwanzo, watazidi kufurahi.
Ni hayo tu kwa wiki hii katika Simba TV. Tukutane juma lijalo. Asante.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?